Wania tuzo hizi. Bahati nzuri nimekutana na moja kati ya watu ambao ni influencer wakubwa sana kule TikTok, kwa wale ambao wanafuatilia TikTok, lakini pia Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Atajitambulisha jina, sasa nimtambulishe jina lake, atajitambulisha jina na tutapiga mambo mengi sana kuweza kufahamu why mpaka ameingia katika nominee za tuzo hizi za Uni Award. Bro, mambo vipi?
Safi kabisa.
Ambaye akufahamu unaitwa nani?
Naitwa Amani Ndimile, mtoto wa fundi mota. Ndio.
Bwana Amani Ndimile, mimi nimekuwa nikikufuatilia sana kule TikTok. By the way, nataka nifahamu ulikuwa na safari ambayo ulikuwa unaelekea Madagascar. Kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo watu pengine walitaka wafahamu na opportunity pengine ulienda kuzitengeneza. Safari ilikuwa inahusu nini na je, ulichokuwa ukikiwaza kule Jamaica ni umekifanya na kilikuwa ni nini?
Yes, safari huwa na kawaida kufanya vacation kila baada ya semester. So mimi ni mwanachuo. Kwa kila baada ya semester nafanya vacation. That's why mwaka huu semester ya kwanza nilifanya vacation Tanga, semester hii nikaamua kufanya vacation Madagascar na Zanzibar. Yes, opportunity ambazo niliweza kuzigundua, kuna fursa mbalimbali za biashara ambazo niweza kuzivumbua na nilikuja nikawapa wakubwa wangu. Kwa maana mimi nasimamiwa na management, nilikuja nikawapea baadhi pia ya wafuasi wangu, nilishare nao idea mbalimbali. Kwa hiyo kazi ni kwao wao kuwekeza kwenye hizo fursa au kuziacha. Yes.
Kitu kingine ambacho nataka nifahamu, tumekuwa tukikuona sana ukielezea vitabu, kwa mfano Psychology of Money na baadhi ya vitabu vingine. Inakuchukua muda gani sana kuweza kusoma vitabu na kuweza kupata content kwa ajili ya kuwalisha watu?
Mwanangu, mimi kwenye swala la vitabu huwa kuna muda mwingine najitaga jini kwa sababu nina uwezo mpaka mwenyewe najishangaa. Naweza kwa siku moja nikasoma kitabu kimoja, nikakisummarize, nikakichambua na bado nikakielewa vizuri zaidi, na inanipa urahisi kwenda kuwachambulia watu. Na mimi sisomi tu bali huwa na apply kile ninachokisoma. Yes.
Alafu niliona umeweka behind the scene ambazo huwa unazifanya kule TikTok kwamba watu waangalie ugumu gani ambao unaupitia unapokuwa unafanya content. Pengine wengine hawafahamu ugumu ambao unakuwa unautumia. Hivi yule mtu anayekuwa nyuma ya kamera huwa unamlipa, lakini pia kingine huwa unabadilisha mazingira. Kitu gani ambacho yani cost yake huwa inakuwaje mpaka utengeneze content yako na watu waweze kuipenda?
Gharama ya kwanza ya content ni kujua kwamba watu wanataka nini kwa wakati upi. Hiyo ndio gharama ya kwanza ambayo pia nimejibu swala la watu wengi ambao nataka niwe kama wewe, nataka niwe kama wewe. Lazima ujue watu wanataka nini kwa wakati huu. Kuna muda una trend na story, ametokea binti sijui kabakwa na kulawitiwa, yes, unatoa wazo lako. Imetokea mshe fulani sijui kachoma picha kakamatwa, umetoa wazo lako. Hiyo ndio gharama ya kwanza. Kwa hiyo lazima uwe creative. Gharama nyingine ni kwamba yule aliye nyuma ya kamera ambaye ni Kaka Side, simlipi fedha yoyote kwa sababu yupo ndani ya management yangu. Yanapokuja madili, wanapokuja wadau kuweka fedha, yes, tunagawana na chochote kitu kutokana na mkataba wetu. Hilo ni swala ambalo nimelijibu. Na gharama ya tatu ya kuhamahama mazingira ni kitu cha kawaida kwenye mambo ya nauli, yes, na mambo mbalimbali. Lakini by the way, mara nyingi huwa na shoot video kupitia simu yangu. Inanipa urahisi sehemu yoyote ile inayokwenda, mimi naruka tu hewani, kazi imeisha. Yes.
Watu wengi sana wamemwangalia mtu anaitwa Joel Nanauka. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wameanza kufanya hivi vitu back in the days, kipindi cha nyuma kidogo. Nataka nifahamu wewe, nani ambaye amekumotivate uingie kuwa mmoja kati ya watu ambao wanahamasisha sana kwenye mitandao ya kijamii na kuwafunza watu baadhi ya vitu ambavyo walikuwa hawavielewi? Nani ambaye amekuwa model wako katika hiki kitu?
Kusema ukweli, kwa hapa Tanzania sina role model na kwa nje pia sina role model. Mimi ni kitu ambayo imetokea intentionally, sijui niseme hivi, yani imetokea tu from nowhere. Nimejikuta tu the more ambavyo nasoma kitabu nataka nimshawishi na mtu fulani asome kitabu. Ninavyomuelezea anapenda. Kwa hiyo nikafungua. By the way, nilianza kuwa mwandishi tu wa kawaida bila kuwa naongea kwa video. Nimefanya sana Facebook kule, nimefanya pia Instagram, lakini baadaye nilivyoamua kuingia TikTok nimeona kitu inaenda vizuri, nikaona sio mbaya. Kwa hiyo sina mtu ambaye ninamfuatilia kindakindaki, ni ile tu mimi mwenyewe ni role model wangu mwenyewe. Mimi namfuatilia Amani Ndimile, ndo role model wangu.
Okay, by the way, pengine kuna mtu anataka fahamu kwamba Amani Ndimile anawania nini hapa na dhumuni kubwa mpaka ameingia hapa. Process, unajua kama ulituficha hivi, tumekuja kushangaa tu na baadhi ya video kuna link hapo kupiga kura nini, lakini mwanzoni kabisa huko hatukuona. Unawania katika kipengele kipi na why uliingia katika kuwania hizi tuzo za Uni Awards?
Kwanza umenipigia kula kabisa.
Nilipiga kura kaka, mimi nimekwambia nakufuatilia vibaya sana.
Basi sawa. By the way, nipo kwenye kategori ya Best Male Public Speaker, mzungumzaji bora wa kiume wa taifa. Yes, ndo kipengele ambacho nimeshiriki. Yes.
Swali jingine ambalo nataka nilimalize hapa. Je, tuna asilimia ngapi za kubeba hapa?
Hiyo tumwachie jaji, tumwachie jaji, lakini by the way nimeshindanishwa na watu yani kila mtu anafahamu. Yaani sawa sawa, sijui nisemeje, yani Diamond kashindanishwa na Nacha.
Bwana, tuache nayo mambo yako ambayo unapenda kutuambia kile TikTok. Leo unatuacha na nini Amani Ndimile?
Mimi kusema kweli nimefurahi hilo swali muhimu sana. Mimi nilikuwa nataka niwaache watu na vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kisa ambacho nakipenda sana. Inapofika kila siku asubuhi, simba anapoamka huwa anajikumbusha kwamba inanipasa nikimbie sana ili nimpate swala nile niishi. Lakini inapofika asubuhi hiyo hiyo, swala naye huwa anajikumbusha kwamba inanipasa nikimbie sana kumzidi simba ili simba asinikamate. Sasa bila kujali wewe ni swala, bila kujali wewe ni simba, jitahidi kila siku jikumbushe kwamba inakupasa ukimbie sana. Aidha utaliwa au utakufa na njaa. Katika mapambano yako ya kukimbia na maisha, maana hapa nazungumzia kukimbia na maisha, kupambana na maisha, usisite kuja kuonekana mbaya mbele za watu, sababu kuna kipindi watu wanaanza kukuona wewe mpumbavu. Peter Bevelin, mwandishi wa kitabu cha Seeking the Wisdom, alisema kwamba ilimgharimu Nuhu miaka 20 kutengeneza safina. Kipindi ambapo Nuhu anatengeneza safina miaka 20, kipindi ambapo watu kila wakiangalia anga wanaiona anga ya blue, afu wanaambia mvua itanyesha, mvua itanyesha, wanaona huyu chizi. Kwa kuna muda kwenye mapambano yako ya maisha utapitia stage watu, huyu chizi huyu, ha, eti anashiriki tuzo, ha, sijui mara ni kameramani, anaimba, mpira atachezea wapi, sijui na nini. Amini katika kile. Itafika stage watu watashangaa, kumbe ndio ilikuwa hivi. Kwa hivyo ni vitu vile ambavyo napenda kuwaasa vijana wenzangu, mama zangu, baba zangu, wakivizingatia hivyo, basi juhudi zitakufikisha sehemu ambapo bahati itakutafuta.
Hivi Ndimile upo kwenye mahusiano kaka? Usiona tumotivate kwenye mahusiano au upo kwenye mahusiano?
Ngoja ongelea mambo ya nguo kaka, unaanza mambo ya mahusiano, ongelea nguo kwanza, achana na hayo.
Tutamaliza na nguo, tumalize kwanza na hiki kitu. Kaka, upo kwenye mahusiano?
Hichi kipande usikirusha. Yes, by the way nipo kwenye mahusiano.
Bwana amekuvalisha ndani siku ya leo.
Siku ya leo kanivalisha jamaa mmoja anaitwa JM Marcus ndo kanivalisha. Yes.
Bwana, shukrani sana Amani Ndimile.
Yes.
Na tunakuombea pengine Mungu akisaidia uibuke na hiyo tuzo.
Inshallah. Asante sana kaka.